Karibu katika simulizi ya Sindano ya Nesi. Mtunzi ni Raymond J. Pius. Msimulizi wako ni mimi Man Leonard. Karibu sikiza na hii. Sehemu ya kwanza. Kwa mara ya kwanza naiona Mombasa Dar es Salaam. Ilikuwa sio ile kama Mombasa ya Kenya ambayo niliizoea na nilikuwa naifahamu katika ramani ya Afrika Mashariki. Kama umeshafika stendi, chukua taxi, mwambie akulete hadi Mombasa. Yalikuwa ni maneno ya shangazi yangu ambaye alikuwa akiishi jijini Dar es Salaam akiniambia. Nilifika hadi stendi ya Ubungo nikitokea mkoani Mwanza. Kwa dakika chache nilishtuka na maswali yalijijenga kichwani mwangu, nikijiuliza inakuwaje nipande taxi kwenda Mombasa? Kiufupi nilifahamu ni Mombasa ya Kenya, lakini pia nikajiuliza nitakwenda vipi usiku huu mjini Mombasa kwa taxi? Nikawa najiuliza huku nakusanya begi langu la shangazi Kaja na tenga moja lililokuwa limejaa samaki wa sato na sangara. Shikamoo kaka, nahitaji niende Mombasa kwa shangazi yangu. Nilimsalimia dereva taxi ambaye aliitikia poa. Tena alionyesha kuniangalia kwa dharau juu chini, kisha akaniuliza, 50,000 unayo? Nilishtuka kusikia ile nauli, maana nilipopiga hesabu ya nauli kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ilikuwa ni 45,000 tu. Leo huyu dereva taxi ananiambia nauli 50,000. Nilihisi ni mbali sana. Sikuwa na cha kumjibu. Nilimpa simu ili aongee na shangazi yangu, na alifanya hivyo, na hatimaye akaniruhusu kupakia vitu katika hiyo taxi, na safari ya kwenda Mombasa kwa shangazi yangu ilianza. I say, matani mengi kweli huku mjini. Niliongea baada ya kuona taa zilizokuwa zimeenea maeneo ya Riverside. Yule dereva kuonyesha ushirikiano katika mazungumzo, hivyo nikaamua kunyamaza tu. Kama lisali moja tulifika Mombasa, ambapo ndipo alikuwa akiishi shangazi yangu. Nilifurahi nilipomwona shangazi yangu akiwa stendi ya Mombasa akinisubiria. Ila nilishangaa sana kuona kijinguo alichokuwa amevaa shangazi yangu. I say, kilikuwa ni kifupi sana na mabega yake yaliyawacha wazi. Ina maana shangazi haya ndo maisha anayoishi huku? Mbona alipokuja nyumbani Mwanza alikuwa akivaa nguo zenye heshima? Nilijiuliza huku nikishusha mizigo na hatimaye tukaondoka kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani kwa shangazi, nilielekezwa chumba changu kilipo na nikapeleka mizigo yangu ndani. Nikiwa natoka chumbani kwangu, nilimuona shangazi yangu akiwa amebadilisha nguo. Tena mara hii alivaa vazi zaidi ya lile alilokuwa amevaa. Lilikuwa ni fupi sana. Lilionyesha umbo mpaka vazi lake la ndani, yani kufuru. Njoo ufungue geti, mimi sitorudi usiku wa leo. Naenda kwenye kitchen party ya rafiki yangu. Aliongea huku akielekea nje. Nilimfuata kwenda kufunga geti. Niliporudi ndani nikamkuta binti mmoja. Nilivyojaribu kumuuliza yeye ni nani, alinijibu kuwa yeye ni mfanyakazi wa ndani, yani house girl. Alikuwa katika vazi la usiku. Mimi sikujali, nikaondoka kuoga ili kuweza kujipumzisha. Nilivyorudi kutoka kuoga, nikarudi hadi sebleni ambapo alikuwepo yule msichana ambaye ni house girl wa shangazi. Alikuwa akiangalia movie. Alinikaribisha na nilipomtizama, ghafla hisia zikanipanda, maana niliyaona mapaja yake na mwili wake wa chumbani aliokuwa ameuacha wazi, tena bila kuwa na wasiwasi. Naitwa Irene, sijui mwenzangu unaitwa nani? Jina langu naitwa Mbute Masikitiko. Nimetokea Mwanza. Vipi, umeshawahi kufika? Nilijitambulisha huku nikiongea Kiswahili kilichochanganyika na kilugha changu cha Kisukuma, jambo lililomfanya Irene kuanza kunicheka na kuniita ngosha. Tulitaniana kidogo, hatimaye tukaendelea kuangalia movie tukiwa wawili usiku ule. Ukaaji wa Irene hakika ulikuwa kimitego sana, kwa kuwa mimi sikuzoea kuona mambo kama hayo huko Mwanza. Nikiwa naendelea kuangalia movie na nikiwa katika pensi nyepesi, nilijikaza kwa kuuminya uume wangu kwa kuwa ulikuwa tayari umeshasimama mara baada ya kuyaona mapaja ya Irene yakiwa wazi, na alikaa vibaya mpaka niliona rangi yake ya chupi aliyokuwa ameivaa. Nikajishauri kuondoka kwenda kupumzika, lakini nilitamani kuendelea kutizama maumbile ya Irene yalivyo. Nikaendelea kujikaza.
Kibaya zaidi, Irene akatoka sehemu ambapo alipokuwa ameketi, akaja katika kochi lile ambalo nilikuwa nimekaa. Movie ilikuwa ya kichawi na ya kutisha sana. Hivyo alidai kuwa ameshaanza kuogopa. Kadri movie ilivyoendelea, alizidi kunikumbatia, maana ilikuwa ni ya kutisha sana. Hatimaye alijilaza kifuani mwangu na akaendelea kuangalia movie. Dakika chache alikuwa ametulia kama mtoto kwa baba yake. Nilijifanya niko busy kuangalia movie, lakini ukweli nilikuwa nikimwangalia yeye tu na wala sio movie. Irene, movie imeshakuisha, amka ukalale. Ngosha, mimi naogopa, nisindikize chumbani kwangu. Usiniite Ngosha, niite Mbute, hilo ndo jina langu. Nilimgombeza Irene kwa kuniita Ngosha. Oh, sawa Mbute. Tatizo huku sisi tumeshazoea kuwaita Wasukuma Ngosha. Nilimuita na kumsindikiza hadi chumbani kwa Irene. Tulipofika, cha ajabu nataka kutoka nje nikalale, mara Irene akanishika mkono. Ninaogopa, please, usiondoke na kuomba. Aliongea huku akishika chuchu zake zilizosimama, huku akijiuma uma kidole chake. Aliniomba nimbembeleze hadi alale, ikanibidi nifanye hivyo. Nikakaa kitandani na yeye akalala mapajani mwangu. Akiwa amelala, Irene alianza vituko. Mara aweke mguu vile, mara apanue miguu, mara nimkune mgongoni, mara nimkune katika paja lake anawashwa, mara nimkune maeneo ya tumbo. Kwa kweli nilikumbwa na mtihani mzito sana. Basi, nilipokuwa namkuna, alikuwa akitoa miguno na miemko ya kimahaba, jambo lililokuwa likiniweka katika wakati mgumu. Niliendelea kumbembeleza ili alale na mimi niende kulala. Lakini mara hii alichukua mkono wangu na kuupeleka katikati ya mapaja na kutoa sauti ya kimahaba. Oh, please. Usitoe mkono huko kunaniwasha. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Sindano ya Nesi. Usikose kusikiliza sehemu ya pili itakayoendelea hivi karibuni. Msimulizi wako ni mimi Man Leonard. Unaweza ukanipata kwa namba ya simu 0713 53 54 75.